Mlipate kiundani kwa sababu mimi nimelishuhudia kwa asilimia 90, na hata waandishi wa habari hili naomba mlisemee kwa kiasi kikubwa sana. Na mimi nitalizungumzia sana jeshi la polisi na bodi ya nyama. Nitazungumzia kwa jeshi la polisi kwa maana ifuatayo. Moja, kilichofanyika nyama zetu, mimi kwa macho yangu nimeshuhudia nyama zinagawanwa kwenye kituo cha polisi cha Buguruni. Siwezi nikasema OCS alikuwepo au OCD siwezi kusema OCS yule OCS alikuwepo au OCD, lakini askari wote waliokuwepo eneo la kituo jana wameshiriki kugawana nyama. Mimi nimekamatiwa nyama, nilikuwa na nyama za mbuzi kwenye deli, mbuzi nne. Mbuzi nne na matumbo yake. Nimekamatiwa makongoro pea nne, yani jozi nne zile za ng'ombe. Pea nne. Nimekamatiwa ulimi 10, nimekamatiwa mikia ya ng'ombe mitano. Na ilikuwa hivi, nimetoa mzigo kutoka ndani machinjioni kwa sababu alishakuwa wamefanya ambush eneo lile ambalo tulikuwa tuna kawaida kutumia kutengeneza nyama na kuiandaa kwenda sehemu inayohusika, lilikuwa limezuiliwa. Kwa hiyo nikalazimika kwenda kwenye bucha ya jirani ambayo ni ya Msira Magoma. Nimeenda pale wakati nagonga nyama, na zile nyama ziko kwenye deli, nyama za mbuzi. Wakafika wale mabwana wakiongozwa na huyo msajili wa bodi ya nyama. Wakachukua deli la nyama, lile deli lote la nyama. Nilipotaka kutaka ushirikiano, nikaambiwa kwamba njoo Buguruni ulipe faini. Mimi nimeokoka, nikatoka ili niwahi kwenda Buguruni nilipe faini, ule mzigo ni ukabidhi uende unakohitajika kwenda ili niwahi ibadani. Nimefika pale Buguruni, nilipofika nikamkuta walikuwa wametangulia jamaa wawili, nimemwona maeneo haya. Sijui nani? Wewe sikukalili sana. Alikuwepo yule jamaa wa The Great yule. Naye wakati wanapola mzigo wangu tulikuwa naye maeneo fulani, yule jamaa akiwa na mwenzake mdogo anamsaidia, akaniambia bwana, wako kule. Nikiongea wakuu wa polisi wanajua kule eneo jengo la upelelezi kule. Wako kule lakini nyama zetu wanagawana. Kwa kweli nilipata ujasiri. Mimi nimeokoka, nikaona afadhali niende nikaione haki yangu inavyokuwa inatapanywa. Nimeenda kule nimeshuhudia maskari na mmoja alikuwepo hapa anajificha ficha baada ya kuniona kwa sababu nilikuwa nimemkalili, ana t-shirt ya inafanana na jamaa yuko hapa. Alikuwepo amenyoa kipara hapa. Na jamaa mmoja alikuwa amevaa gwanda kama kaka pale. Ila sio huyu. Ilikuwa ni mfupi mfupi. Lakini niliyefanikiwa kumjua kwa sababu alimtaja jina, anaitwa Afande Ali. Nafikiri yule ndo alikuwa na Radio Corner, nafikiri ndo alikuwa anaongoza kile kikosi. Nilivyokuwa nilienda pale baada ya kuwafikia, nikauliza mnafanya hivi kwa sababu gani vitu vyetu? Kwa sababu mimi niliona kwamba ni nyama za ng'ombe, mimi pale ng'ombe nilinusurika pale buchani zilibaki. Nikarudi sasa baada ya kuona ile walinifanya kwamba labda nimeshakuwa mhalifu. Unafuata nini hapa? Nikasema hii ni sehemu ya usalama. Na nyie ndio mmechukua vitu vyetu, alafu mnagawana kwa sababu gani? Pale pale nikakamatwa Tanganyika jeki kutupiwa kituoni. Nafikiri hata yule mzee mmoja wa Makongoni nimemwona anaingia hapa. Yule mzee yule pale. Wameshuhudia kama jambazi. Mimi sio jambazi, mimi namtumainia Yesu Kristu. Natafuta hela yangu, naitolea zaka, naitafutia sadaka. Mungu nitie nguvu. Kilichofanyika, nikawekwa chini ya ulinzi. Bahati nzuri yule jamaa wa bodi ya nyama alikuwepo mtu mmoja mstaarabu sana, yule mweupe siwajui majina. Mwingine yule katili yule anaitwa Ima, kwa sababu alikuwa anamtaja. Akaja akasema huyu jamaa tumempata pale buchani, nafikiri issue yake kidogo sio nzito sana, alipe faini tu. Nikajua kwamba nalipa faini ili nipate mzigo wangu. Nimelipa faini hii hapa hii. Na bahati nzuri mimi nimekuwa miongoni mwa watu wa kwanza kwa sababu nilikuwa nataka nifanye hivyo ili niwahi ibadani. Nimelipa faini hii hapa hii. Hii hapa hii. Nimelipa hii hapa kupitia simu yangu hii hapa hii. 100,000. Na wauliza haya, nipeni basi mzigo wangu. Wanasema mzigo tumeteketeza. Hakuna nyama iliyoteketezwa. Nyama zimegawana na washuhudia maaskari wana visu. Askari wana visu, wana mifuko, wamegawana nyama. Natoka pale askari mmoja akasema, ndugu yangu, kwa mfano imeshakuwa hivyo, nenda tu nje, inaweza ukatengenezewa issue nyingine. Nikatoka nimekuta kule nje watu wamejaa, wanazuia nyama kila kona wamezuia. Mimi nashuhudia tena pikipiki na nyama tunazungushana naye, amepakia nyama kwenye viroba. Hivyo hivyo viroba anasema si havifai, wao wanatumia nyama, wanasema hazifai, wao zinafaa. Mimi nikaona jiuliza, kwani serikali leo imewanunulia hawa nyama kufanya sherehe Buguruni? Kwa hiyo mimi naomba, mimi nimemshukuru sana katibu wa mbunge. Kwa kweli umetupa faraja. Naamini Mungu. Mimi sifichi kwa sababu naishi katika wokovu. Mimi ni mtu ambaye naamini katika sera za Chadema. Lakini kwa hili huyu Kumbilamoto ni kwa, lakini leo umeongea mpaka nikamwambia huyu jamaa nilikuwa simwafiki baada ya kutoka Ukawa. Lakini leo Kumbilamoto mimi nakuafiki, ingawa kwamba sera zinaweza zikawa nani, lakini mimi nakupigia big up. Mtu akisimama kwenye haki umtetee. Na hata hili naona kwamba kabisa Magufuli kama angekuwa siku akija wafanya biashara, mniachie nafasi. Mimi hawa watu askari tunalipa, yani hawa ndugu zetu askari mnafanya unyama hivyo, mnagawana nyama zetu kweli? Yule jamaa ananiona hata anaona aibu maskini wangu. Anakimbia kimbia, tunaona atakuwa ameshuka. Amenyoa kipara na sura ime tunatuna mbele hivi. Haijalishi, mimi maisha yangu analindwa na Mungu tu. Kwa hiyo mimi naomba umwambie mbunge sisi tuko tayari. Tunachojiandaa, hatukujua kwamba mtakuwa na tamko zuri kiasi hicho. Lakini tulikuwa tumejiandaa na ndugu yangu hapa na ameteketezwa nyama nyingi. Nyama mimi nilikuwa buchani. Wanasema kwenye taarifa bana wanasema wanakamata nje. Mimi nimekamatiwa buchani. Ndani ya machinjio nyama zimekamatwa. Yule dada amekamatiwa pale nyama ndani. Kuna mtoto wa koka wa ndugu yake mbunge wa jimbo sijui la Kibaha amekamatiwa ndani ya machinjio. Na nyama pale nje, wale waliokuwa wakati niko ndani wameshuhudia madeli yanavyotoka na gari ya polisi natoka na nyama kwenye kituo. Jeshi la polisi mnalinda nini Mungu wangu? Mwe na hofu ya Mungu. Mwe na hofu ya Mungu. Watu hawa siku moja mnaweza mkafanya wakaweka sumu, mtakufa kama panya. Mungu wangu, nyie ndugu zetu, mtaua familia zenu kwa kitu kidogo. Muhofieni Mungu. Maisha 700,000, 700,000 nimeteketeza jana, 706,000. Hali hii ilivyo hii, ni nani anaweza kaimili kweli jamani? Mungu atasimama. Ninaamini katika imani Mungu atasimama. Amina. Mungu awabariki sana. Naitwa Mgendi Jackson Matutu. Mgendi Jackson Matutu.
Nasukumwa nilipata nafasi ya kupiga picha hizo wanazosema kwamba nyama ameziteketeza. Hivi nyama kilo 800 na zaidi unaweza ukateketeza kwa makaratasi ambayo askari wanakuwa wanachukua upelelezi, wanaandika andika, wanakosea, wanafagilia kule nyuma, vinaweza zikachoma nyama kilo 800. Nina picha hapa ndugu waandishi, naombeni muitazame tafadhali. Halafu mtuhakikishie, je, kweli hizo zilikuwa nyama au ni hatujui kwanza hata makongolo wameokota wapi yameoza. Picha hii hapa. Picha hii hapa. Waandishi tazameni. Makongolo yako 9. Makongolo 9 yanachomwa na takataka hizi, makaratasi, wanatuambia kwamba wameteketeza nyama. Kwa hali hii, kwa kweli, hebu wajaribu kutazama kwa namna nyingine. Tunaishi kwa mikopo, tuna watoto tunasomesha, kila pahali tunatembea tunanuka madeni. Sasa kweli rais anatutengenezea misingi mizuri ya biashara ili tuendelee kusurvive. Tunakuja kudidimizwa. Tunaomba serikali tutazame kwa jicho la pili. Asanteni.